Lakini kipekee nichukue fursa hii kumshukuru sana ndugu yetu na mwenye kampuni moja la Legenda iko Arusha, RSA. Huyu bwana mimi nilifikiria nitoe mchango wangu kwa jeshi la polisi. Kuta magari mengi yameoza, hayo mnayoona yote yalikuwa yameoza. Hayawezi hata kutembea. Hali iliyokuwa nao ndio hiyo. Sasa mimi nikumbuka neno moja kwenye Biblia la mtumishi mmoja anaitwa Ezekiel, na kutamka mifupa alafu ikaweza kuunganika damu papa nyama, mtu akatembea. Nikasema haya magari nayo atatembea tu. Namshukuru sana, nilimuomba hapo hatujatumia hata 100 ya serikali. Kwa mahusiano mazuri. Tena nilivyoingia kwenye mtandao nikatafuta kuona viungo wapi magari yanatengenezwa. Nikaona yeye ndio the best company kwa Afrika. Na ndio mwasisi wa magari yote unayoona ya tour. Yeye ndio designer, ndio mwenye copyright ya utengenezaji wa yale magari. Nikamuomba, naomba na mimi unisaidie. Ndio tukaenda pale, na hii design ni design mwenyewe. Kwa hiyo kama ni design nzuri naomba mnipigie makofi. Kama ni mbaya basi muongee kimoyomoyo kwamba Mungu muongezee ubunifu kijana. Nitamani askari wetu wakae baada ya lile tukio la ushambulizi lililotokea kwenye benki. Walikuwa wako kwenye Ashoki. Wamevamiwa, wamepigwa wote kwa wakati mmoja. Nikasema no, mimi natafuta muundo ambao askari wataweza kuwa na control ya asilimia, yani ile 360 yote. Natengenezaje surround kwa gari lililokaa ikagoma. Kwa nikasema dawa ni ndogo, huku wanakaa watatu, huku wanakaa watatu, huku nyuma wanakaa wawili. Na wanakuwa na mkanda na silaha zao. Likitokea shambulio kila mmoja ana uwezo wa kuruka kwa wakati mmoja. Na kule mbele watakaa wawili. Kwa eneo lote litakuwa controlled. Badala ya kwamba wote mnaangalia mbele alafu huku nyuma kumbe kuna mtu anawafuatilia na kale ka side mirror kandani mpaka uweze kumuona ni nadra. Kwa ndio nika design na kwa kweli amekuwa very useful na bado yanatumika mpaka sasa. Kwa hiyo tumeyatoa kwenye ubovu, yamekuwa mazima na yamekuwa na mchango mkubwa, na huko mtaani mnakutana nayo. Kwa hiyo namshukuru sana ndugu yetu kwa mapenzi mema. Wengi wametusaidia, wengine wametusaidia pikipiki, wametusaidia kompyuta. Kwa kweli tumekuwa tukipokea support ya kila namna katika kuongeza nguvu na vifaa kwa jeshi letu la polisi. Na ndio maana tulianzisha na mambo sasa kuwa angalau na mara moja kwa mwaka kuwatambua askari bora. Na mwaka huu iko mwaka huu, mwaka jana. Mwaka huu ile tuliofanya Mlimani City. Okay. Mwaka huu tumefanya ambayo ilikuwa inamaliza mwaka jana, mwakani tutafanya, ambayo na mimi kupitia nyinyi wadau wa mkoa wa Dar es Salaam mlinipa support, nikapata budget almost karibia milioni 400 na kitu. Sio kwa ngapi kama ile? Tulipata chakula na askari waliofanya vizuri tuliwapa zawadi, wapo waliopata mabati, wapo waliopata nondo, wapo waliopata mifuko ya simenti, wapo waliopata vyombo, TV, na wale bora wawili waliofanya kazi nzuri ya kushirikiana na jamii vizuri niliwapa zawadi ya gari kila mtu mmoja mmoja, ili kuongeza morali ya askari wetu katika utumishi wao. Sasa vyote vilitoka wapi? Maombi yenu na uaminifu wangu kwa kile ninachokipokea kwa ajili ya Watanzania. Naendelea kuwashukuru kwa moyo wenu na tuendelee kushikamana, kwa sababu askari hao wakipata morali na kutambulika, hamasa yao inaongezeka na kazi wanaifanya bila kinyongo. Wanajituma kwamba kumbe hata wananchi wanatuthamini.